Katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa na utukufu mchana wa siku ya leo.
Yes, Lord. Ndiyo Bwana.
Asante Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo mtumishi wako anaenda kunena neno lako.
Yes, Lord.
Tunamkabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana, ninajua ya kwamba umeandaa ujumbe kwa sababu ya watu wako siku ya leo.
Yes, Jesus. Ndiyo Bwana.
Ukaambia mtumishi wako Yeremia ya kwamba asihofie ni nini atasema mbele ya watu wako, kwa maana Bwana utaweka maneno yako kwenye kinywa chake mfalme.
Yes. Yes.
Naomba ya kwamba siku ya leo na ikawe kama vile ulivyomtendea mtumishi wako Yeremia, ukatie maneno yako kwenye kinywa cha mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes. In Jesus' name.
Ninaomba ya kwamba sauti yake ikaponye mtu mahali, sauti yake ikafungue mtu mahali Bwana, sauti yake ikarejeshe tumaini kwa mtu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 In Jesus' name.
Utukuke Bwana na uhimidiwe, kwa sababu kando yako hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yes.
Ni katika jina kuu, jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wale wote ambao mko mbali, mnasikia sauti hii, tunataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Utege sikio mahali popote ulipo, and you are going to be blessed in the name of Jesus Christ. With our hands up above our heads, mikono yetu ikiwa juu ya vichwa vyetu, tukiwa tumesimama sisi zote, nataka tupige shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Oh, yes. Yes.
Glory be to God. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa jina naitwa Samuel Mwangi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Tuko wakati mwema sana, wakati tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tunakumbuka ya kwamba Yesu Kristo alikuja hapa duniani, na kama vile mtumishi wa Mungu ametusomea in the book of John chapter 3 verse 16, Biblia inasema, na kwa vile Mungu alipenda ulimwengu huu akamtoa mwana wake wa kipekee ambaye ndiye Yesu Kristo, ili yeyote ambaye atakamwamini asije akapotea, bali apate uzima wa milele.
Yes. Yes.
Haya mambo ndiyo tunakumbuka jioni ya leo. Huu msimu tunakumbuka vile Mungu alimtoa Yesu Kristo, na si kwamba alikuwa anamchukia, bali ni kwa vile alikupenda sana wewe, alinipenda mimi, akakusudia nisije nikapotea nikiwa mwenye dhambi, nisije nikakufa nikiwa mwenye dhambi.
Yes. Yes.
Akatoa Yesu Kristo ili niweze kumwamini, ili wewe uweze kumwamini, uweze kupata uzima wa milele.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tumekuja mahali hapa ili tuweze kukumbushana, nikukumbushe nami nijikumbushe ya kwamba kuna vile Mungu alikusudia kutoka mwanzo, kabla hajaumba ama hajaweka msingi wa ulimwengu, alikusudia wewe usipotee, alikusudia mimi nisije nikapotea, ili tupate uzima wa milele.
Amen.
Akamtoa mwana wake wa kipekee Yesu Kristo, mwana wake wa kipekee, akamwaga damu, akasulubiwa msalabani sababu yako, ili wakati tunaamini Yesu Kristo tuweze kupata uzima wa milele. Nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ya upendo huo wake.
Oh, yes.
Ni upendo ambao hauna mwisho. Vile tunasema unconditional love. Ni upendo ambao hauna unafiki, ni upendo ambao hauna mwisho, ni upendo ambao hauwezi upata mahali pengine popote pale, unapatikana ndani ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Akamtoa mwana wake wa kipekee na ndiye Yesu Kristo ili tuweze kupata uzima wa milele.
Yes.
Nataka tusome katika kitabu cha Ephesians, in the book of Ephesians chapter 2 verse 11. Ephesians, mtumishi wa Mungu naomba nisomee katika kitabu cha Ephesians chapter 2, in the book of Ephesians chapter 2 kuanzia 11
Haleluya.
mpaka 18.
Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waefeso, sura ni ya pili kuanzia pale mstari wa 11, na nitasoma. Nyinyi mlio kwa asili watu wa mataifa mengine, Mnaoitwa wasiotahiriwa na Wayahudi ambao hujiita waliotahiriwa kwa sababu ya kile wanachoifanyia miili yao. Kumbukeni mlivyokuwa zamani, wakati ule nyinyi mlikuwa bila Kristo, mlikuwa nje ya jamii ya Israeli, mlikuwa wageni na hamkuwa na sehemu katika yale maagano aliyoahidi Mungu. Mlikuwa bila matumaini na kama watu wasiomjua Mungu hapa duniani. Lakini sasa kwa kuungana na Kristo Yesu, nyinyi ambao hapo awali mlikuwa mbali, mumekaribishwa kwa njia ya damu yake Kristo. Maana Kristo mwenyewe ametuletea amani kwa kuwafanya Wayahudi na watu wa mataifa mengine kuwa jamii moja kwa mwili wake. Yeye mwenyewe aliubomoa ule ukuta uliotenganisha na kuwafanya maadui. Aliondoa ile sheria pamoja na amri zake na kanuni zake, ili kutokana na jamii hizo mbili au aumbe jamii moja mpya katika umoja naye, na hivyo kuleta amani. Kwa mwili wake Kristo aliuangamiza uadui wao kwa msalaba wake, aliziunganisha jamii hizo kuwa moja na kuzipatanisha na Mungu. Neno la Mungu libarikiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akamtoa mwana wake wa kipekee na ndiye Yesu Kristo. Akamtoa, kusudi lake lilikuwa ni kama patanisho, ili aweze kutuunganisha na Baba yetu aliye mbinguni.
Yes.
Nashukuru Mungu wakati nasoma ama huwa nakumbuka yale ambayo yameandikwa pale katika kitabu cha Ephesians chapter 2, kitabu cha Efeso 2 kutoka pale 11. Wakati Paulo alikuwa anakumbusha Waefeso akiwaambia, kumbukeni vile mulikuwa wakati hamukuwa mumeungana ama hamukuwa mumeunganishwa na Baba yetu aliye mbinguni kupitia Yesu Kristo. Nimekuambia Yesu Kristo amekuja duniani ili aweze kutuunganisha na Baba yetu aliye mbinguni. Paulo anakumbusha Waefeso akiwaambia, kumbukeni vile mlikuwa pale mwanzo, wakati hamukuwa mmekubali wokovu wa Yesu Kristo. Mlikuwa watu ambao hamukuwa watu wa Mungu, hamukuwa watu wa agano, hamukuwa watoto wa Baba yetu aliye mbinguni, wakati hamukuwa mmekubali wokovu wa Yesu Kristo. Lakini sasa sababu mmekubali, mmekubalika kuwa the heirs, warithi wa ufalme wa mbinguni. Nataka uone vile wewe ulikuwa, wewe ukiwa Mkristo, vile ulikuwa wakati haukuwa umezaliwa katika ufalme wa mbinguni. Na ili tuweze kwa njia ya kuzaliwa, kuna wengine wanaweza niuliza, mtu atazalikaje ama atazaliwaje katika ufalme wa Baba yetu aliye mbinguni? Yaani maneno ambayo Yesu alijibu mtu ambaye alikuwa anaitwa Nikodemo, akamwambia ni lazima uzaliwe na maji na ni lazima uzaliwe kwa Roho Mtakatifu. Wakati umeamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepelekwa kwa mto na unabatizwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naye Yesu Kristo anakubatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa baada ya hayo unazaliwa katika ufalme wa mbinguni. Haleluya!
Amen.
Sasa baada ya Akiwaambia, wakati hamkuwa mmekubali wokovu wa Yesu Kristo, wakati hamkuwa mmekubali injili ya Yesu Kristo, mlikuwa watu ambao hawana sehemu yoyote katika ufalme wa mbinguni. Lakini sasa baada ya kukubali wokovu wa Yesu Kristo, sasa ni warithi, you are heirs, you will inherit the kingdom of God. Hallelujah.
Amen.
Nasemezana na Wakristo wenzangu, sababu sisi baada ya kukubali wokovu wa Yesu Kristo, baada ya kujua kwamba sisi ni warithi wa Baba yetu aliye mbinguni pamoja na Yesu Kristo, tunafaa kuishi maisha gani? Nataka tusemezane, tujiulize, baada ya kujua kwamba kuna yule ambaye alitolewa akafa msalabani sababu yako na sababu yangu, na ndiye Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Huyo ndiye kichwa cha kanisa.
Amen.
Baada ya kujua haya yote, tunafaa kuishi maisha gani? Tunafaa kuishi maisha gani? Paulo katika kitabu cha Waroma, in the book of Romans chapter 12 verse 1 and 2, Biblia inasema kwa vile Mungu ni wa huruma nyingi, kwa vile Mungu alituhurumia, kwa vile Mungu alikuhurumia akakuondoa, akakuondolea ile hali ya huzuni, ile hali ambayo ulikuwa nayo pale mwanzo, akakupatia nafasi nyingine ya kuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu aliye mbinguni.
Yes.
Sasa baada ya kupata hiyo neema, Paulo akaambia watu wa Roma, na anataka kusema nasi jioni ya leo, tujitenganishe na mambo ya ulimwengu huu, tujitenganishe na mambo ambayo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa Kiingereza inasema, and don't conform to the patterns of this world, msiige mambo ya ulimwengu huu, tukijua ya kwamba mambo ya ulimwengu huu ni chukizo kwa Baba yetu aliye mbinguni.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, upendo wa Mwenyezi Mungu. Wakati huu nilikuwa natembea kwa barabara na nikaona kuna yale majani watu walikuwa wameweka kwa magari yao, na ni jambo nzuri sana, sababu inatukumbusha ya kwamba upendo wa Yesu Kristo, upendo wa Baba yetu aliye mbinguni, vile Yesu Kristo alisulubiwa pale msalabani na baada ya siku 3 akafufuka. Hivyo ndivyo ilivyo sisi tukimwamini Mungu Mwenyezi Mungu, hata kama tutakufa. Haleluya!
Amen.
Nataka Wakristo msikie haya, hata kama tutakufa tutafufuka tena, kama vile Yesu Kristo alifufuka
Yes. Hallelujah.
Oh yes.
Amen.
siku ya tatu, hata sisi tutafufuka.
Oh yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hilo ndio tumaini la wale ambao wamemwamini Yesu Kristo. Kama vile Yesu Kristo alifufuka, ndivyo nasi tutafufuliwa pamoja naye.
Oh yes.
Kwa wakati huu tunangoja Yesu Kristo atoke pale mbinguni na ukuu, utukufu mkubwa sana, akuje achukue kanisa lake. Na kwa wale ambao wanaishi maisha ya utakatifu, ni vyema wajue ya kwamba wasiwe na hofu, sababu Yesu Kristo akikuja, wale wote ambao ni watakatifu, wale wote ni wanamwogopa Mwenyezi Mungu, wewe ambaye ni mcha Mungu, ujue nafasi yako iko pale, utanyakuliwa na wale watakatifu na utaishi na Baba yetu milele na milele.
Amen. Amen.
Haleluya!
Glory to Jesus.
Amen.
Kama vile Yesu Kristo alifufuka siku ya tatu, ndivyo wale ambao wanamwamini hata kama watakufa watafufuka na wataishi na Baba yetu milele na milele.
Amen.
Amen.
Haleluya! Kwa hivyo Waefeso wakakumbushwa na Paulo akiwaambia, kumbukeni vile mlikuwa, kumbukeni vile mlikuwa, kumbukeni hali yenu vile mlikuwa kabla hamjaokoka, kabla hamjakubali wokovu wa Yesu Kristo,
Amen.
Sasa nyinyi ni warithi wa ufalme wa mbinguni.
Amen.
Yes.
Na ninarudia tena, baada ya kujua hayo, najua naongea na watu ambao wameokoka, naongea na Wakristo wenzangu. Baada ya kujua kwamba kuna yule ambaye alitolewa na Baba yetu aliye mbinguni kama patanisho letu na Baba yetu aliye mbinguni, na ndiye Yesu Kristo,
Yes.
Amen.
na tumekubali wokovu wake, na tunaenda kanisani na tunakiri kwa vinywa vyetu ya kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Yes. Yes. Oh yes.
Tunafaa kuishi maisha gani? Tusije tukasahau ile hali tulikuwa. Hatukuwa watu ambao walikuwa na nafasi katika ufalme wa mbinguni, lakini kupitia imani, baada ya kukubali wokovu wa Yesu Kristo, sasa tumehesabika kuwa watoto wa Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Sasa baada ya kujua hayo, na ninarudia na ninauliza tena, tunafaa kuishi maisha gani
Yes.
baada ya kuokoka, baada ya kukubali wokovu wa Yesu Kristo, baada ya kujua kwamba kuna yule ambaye alitolewa na ndiye Yesu Kristo, akafa msalabani
Amen.
Yes.
sababu yako na sababu yangu. Nafaa kuishi maisha gani baada ya kujua hayo?
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sijui kama umewahi hilo swali. Sijui kwako naona kama ni swali gumu ama kama naona ni swali rahisi, lakini ni vyema tujue kwamba, ni vyema tujue ile hali tulikuwa kabla hatujazaliwa katika ufalme wa mbinguni. Ni vyema tujue vile tulikuwa. Tulikuwa watu ambao hawakuwa na agano na Baba yetu aliye mbinguni.
Yes.
Sasa baada ya kuokoka tunafaa kuishi maisha gani? Nataka tusemezane, ujiulize nami nijiulize, baada ya kukubali wokovu wa Yesu Kristo nafaa kuishi maisha gani? Wacha nijiulize mimi mwenyewe, nafaa kuishi maisha ambayo nilikuwa naishi pale mwanzo, ama nafaa kubadilika niwe kiumbe kipya?
Hapana.
Nilikuwa nafunza mahali pengine asubuhi ya leo maana ya kubatizwa. Wakati mtu amebatizwa huwa anakufa pamoja na Yesu Kristo. Tunaungana na Yesu Kristo katika kifo chake, vile alikufa. Hata sisi wakati tunabatizwa, hiyo ni ishara ya kusema ya kwamba tumekufa katika dhambi. Ile hali yetu ya mwanzo imeangamia, ile hali yetu ya mwanzo imeisha.
Yes.
Tunazaliwa upya,
Amen.
Oh yes.
tunakuwa viumbe vipya, matendo yetu yanabadilika.
Oh yes.
Amen.
Yes.
Kama tulikuwa watu ambao hawamwogopi Mwenyezi Mungu, sasa tunatilia maanani mambo ya Mungu, tunakuwa watu wa kumcha Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kama tulikuwa watu ambao hawaendi kanisani, sasa tunaanza kwenda kanisa, tunaungana na waumini wale wengine kumwabudu na kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo Yesu Kristo akafufuka siku ya tatu. Hivyo ndivyo ilivyo wakati mtu amebatizwa, wakati umetoka katika maji, wakati umetoka katika ule mto unabatizwa, wakati umetoka katika yale maji, unaonyesha kwamba ile hali ya kwanza imeisha. Sasa umejiandaa kuishi maisha mapya, maisha ya utakatifu, maisha ya kumfurahisha Baba yetu aliye mbinguni, maisha ambayo ni ya kuchukia yale ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Na haya maisha ndio tunafaa kuishi tukijua ya kwamba Mungu alitutoa mbali sana, alitutoa watu ambao walikuwa wamelaaniwa, watu ambao walikuwa wamelaaniwa, akatuondolea ile hali, akaondoa laana zote, akaondoa mambo yote mabaya, akatuweka huru.
Yes.
Amen.
Yes.
Haleluya! Na kama vile Biblia inasema, Romans chapter 3, Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanamwamini Yesu Kristo hao si wa kuhukumiwa, hao si wa kulaaniwa.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hao si wa kulaaniwa, hao wamebarikiwa, hao ni warithi wa ufalme wa Baba yetu aliye mbinguni.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Oh, haleluya!
Amen.
Hilo jambo ni la kutia watu moyo, ni la kututia nguvu, na ndio Paulo alikuwa anakumbusha Waefeso akiwaambia kwamba wajue, wasisahau yale Mungu aliwatendea.
Oh yes.
Aliwaondolea laana zote, aliwaondolea mauti, aliwaondolea mambo mabaya, wakaweza kuzaliwa tena katika ufalme wa mbinguni.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Sasa sisi ni warithi wa ufalme wa mbinguni. Wakati Yesu Kristo atakuja, Kristo ataenda pamoja na wewe.
Yes.